Karibu mtazamaji, tuangazie taarifa za biashara, huku hapo baadaye tutakuwa tukiendelea na zile za humu nchini na spoti. Wakuza kahawa humu nchini wametoa wito kwa wadau wa sekta hiyo kusawazisha sera kuhusu utumizi wa kemikali kwa sababu kahawa ya Kenya imekosa soko katika baadhi ya nchi kutokana na madhara ya kemikali zinazotumiwa. Chama cha wakuza kahawa humu nchini pia kimezitaka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kutafuta mbinu za kuimarisha kilimo cha kahawa ili kuongeza kiwango cha zao hilo kinachovunwa kutoka mkahawa mmoja kutoka kilo 2 hadi kilo 30 kwa mwaka.
Kiwango cha uzalishaji kahawa humu nchini kimesalia kuwa tani 40,000 kila mwaka, huku wakulima wengi wa mashamba madogo wakivuna chini ya kilo 2 za kahawa kutoka mkahawa mmoja kila mwaka, kinyume cha kiwango kinachotarajiwa cha kilo 35 kutoka mkahawa mmoja kila mwaka. Wakulima wa kahawa wameitaka Wizara ya Kilimo kujibidiisha kuimarisha uzalishaji wa zao hilo kwa kutilia maanani mbinu za kuuza kahawa hiyo.
The government has not put in place specific regulation or mechanism to address low coffee production. Most of the government-led initiatives have focused more on the marketing and very little on production. As a result, production has continued to decline over the years, sparing doom for an industry that is a source of livelihood for over 5 million Kenyans, both directly and indirectly.
Mabaki ya kemikali zinazotumiwa kwenye kilimo cha kahawa yamesababisha kahawa ya Kenya kukataliwa nchini Japan, na sasa wakulima wanataka kuwe na sera mwafaka kuhusu matumizi ya kemikali na mbinu za kuwawezesha kuzuia uharibifu wa kahawa iliyovunwa.
It is therefore worrying that a key market of Kenya coffee is at a big threat. Some of these reasons for this happening could be gaps on certification procedures for coffee agrochemicals, inadequate capacity of farmers on post-harvest handling of coffee, gaps on coffee export regulation and enforcement. The way forward.
Ingawa asilimia 95 ya kahawa inayozalishwa humu nchini huuzwa ugenini, ipo haja ya kuhimiza matumizi ya kahawa humu nchini.
Concerted efforts to promote domestic coffee consumption, for example by tax waivers of coffee roasters and packaging materials, promote and create awareness of health benefit of coffee in the wake of coronavirus, that is in building the immunity.
Ingawa chamuko la COVID-19 lilisababisha gharama ya kuzalisha kahawa kuongezeka kutokana na utekelezaji kanuni za kuzuia msambao wa virusi, kufungwa kwa mipaka ya mataifa kadhaa pia kuliathiri mauzo ya kahawa. Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.